Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Kusema kwamba nikikukataza usifanye hiki na hiki hauwezi kuendelea kwa hivi. Ndio hapo ninaposema namshukuru Mungu nimepata mtu wa tofauti na kenyewe, si mnajijua.
Of course. Na kwenye hicho ambacho amekusupport wakati unaanza kushuti Jua Kali, kwanza maneno yalikuwa mengi kwa sababu umeenda kumreplace Mimi Mars. Wengine wakaanza, oh, amepoa, hajachangamka kama Mimi Mars, oh, mara hapatii kama Mimi Mars na vitu vya namna hiyo. So kuliweka hilo sawa kwamba yale na ulikuwa unayapokeaje watu zile comment, japo wengine walikuwa wanapongeza wanaona wanafanya vizuri, ila wengine wakawa wana diss kwamba hapatii kwenye hiyo nafasi, Lamata amechemka. Wewe kwako hiyo pressure ilikuwaje?
Kusema kwanza sitaongelea kwa undani kwa sababu hichi kitu kiko ndani ya Lamata Village. Hatukuwahi kutaka kukiongelea, au pengine tulitaka tukiongelee kwa namna very official, ila nadhani hatuwezi kukimbia ukweli kila siku. Mimi ni mtu tofauti sana. Pengine labda nimeshakutana na kukataliwa kwingi to a point ninahisi ili nifanikiwe ni lazima nikataliwe kwanza. Lakini pia napenda watu waelewe kwamba ukiona director anabadilisha mtu kwenye kazi yake, mtu wa kwanza kuumia kabla yako wewe mtazamaji au mfuatiliaji ujue ni yeye, kwa sababu tayari anakuwa amezoea ile nafasi, tayari kuna namna yeye ashamweka kichwani. Kwa hiyo unapoona amebadilisha kuliko kumattack, mimi nilikuwa namfikiria Lamata zaidi, mimi nishazoea kuliko kumattack. Nadhani ni muda ambao watu walitakiwa kujiuliza. Hakuna mtu ambaye ni chizi tu anaamka anabadilisha. Nadhani yeye ni mtu wa kwanza. Mimi the first day Lamata amenifuata niliona frustration kwenye uso wake. You understand? Lakini tukirudi kwenye huyu kasema hafai afanye nini? Jamani, si mnajua hata kuna marais, kuna mtu anaingia barabarani wanaandamana, rais hafai, ataacha kiti chake kwa sababu ameandamana. Mimi nilisema tutaforce. Na si mnaona?
Okay, kwenye ile clip ambayo pia alipost mume wako kwenye Instagram akikuuliza kuhusiana na jinsi ambavyo waga mnashoot sometimes mkiwa kwenye scene na zile mkiss na nini, alikuwa anamaanisha sometimes huwa anakuuliza, alikuwa anatania.
Alikuwa anatania kwa sababu anajua hakuna extreme intimacy ambayo imepitiliza kwenye zile kazi. Of course hata wao kwenye makubaliano yenu mnakubaliana kwamba kuna hiki na hiki sitoweza kufika kwenye umbali huu, lakini pia ili tusipoteze uhalisia sana, sitoweza kujibana sana. Kwa hiyo inabidi mizani ina balance, na of course unamshirikisha mume wako. Mume wangu mimi ni muelewa, as I said,
Vigezo gani ambavyo pia unaviangalia wewe kwenye tamthilia ili uigize Lulu kama Lulu, labda wewe si wanakuinvite?
kazi iwe nzuri, mazingira yangu ya kazi yawe mazuri, ushirikiano uwe mzuri, that's it. Mimi sio mtu wa kuchagua sana, napenda sana kujifunza vitu vipya, kukutana na watu wapya. Kwa hiyo sina groups labda nitafanya na watu wa aina hii tu peke yake. Kazi tu iwe nzuri, iwe kazi ambayo itanisogeza mimi mbele na sio kunirudisha nyuma.
Sawa, tumeforce vizuri na tumeona watu wameanza kuelewa na wanapenda ambacho wanakifanya. Wewe uhusiano wako na Mimi Mars kuiweka sawa na kuiweka vizuri ukoje? Alikucheki pia wakati hata umekabidhiwa kijiti ama mna ushikaji mna
Hapa hatuna ushikaji, hatuna uhusiano wa karibu, hatujawahi kuwa nao, ila ni watu ambao tukikutana tunaongea. Nadhani yeye tayari alikuwa kuna namna yao washamalizana nao ambayo she was okay. Every part was okay. Nadhani Watanzania tu kuna muda tunapenda ku exaggerate vitu na kuvifanya tu viwe katika aina. Nadhani ni watu ambao wanapenda kuona taharuki taharuki, watu wagombane gombane.